Amen. Tunashukuru sana Mungu kwa kuona nyie wote mnapendeza. Unapendeza na una mwenye kusawe. Na hakuna mwatagwaka sawe. Acha nikwambie, kama kuna mtu ulipoteza, Mungu anakuwa kuletea mwingine. Kama jana kuko vilishindikana jana, leo hii itafunguliwa. Kama jana kuko mtu alikusemea maneno jana 0h, 1h du matin, 3h, 4h, leo ataliona. Atashangala, ataona ni yule nilizania atenda maombi, kumbe anaenda trop tard. Niko na message tunataongea leo, nasema kutoka. Kutoka leo lazima utatoka. Utatoka kwenye bali kuwekaka leo utajifungula. Leo utatosha bwana yako kwenye iko. Kama bwana yako uko hapa, bwana yako alikukimbiaka, leo atatoka. Kama iko chini ya mai atatoka. Kama iko chini ya bahari, kama nyoka ishamumeza, mamba imelishamumeza, mizimu ishamumeza, leo atatoka. Bwana asifiwe. Kutoka. Na tuko na shairi tunasema, tunasimama sote tusome la Mungu. Kitabu ya Kutoka sura 1 8 hadi 14. Mzee nimeona zamani sana. Zamani sana nimeona mzee. Naona unakazana mzee, pambana. Haleluya. Usitikage defeto maisha yako. Mimi naambia watu kila mwenye aliwezaka alishindwaka. Na kuna maisha yale na kushindwa. Sasa usikwe parmi wenye biko découragé. Maana unashindwa, pambana. Maisha ni vita, ni kupambana. Pigania maisha yako, pambana. Usichunge mwingine akupiganie, wewe pambana. Yakobo alipambana akasema siachi mpaka historia ibadilike. Usitike defeti. Na usitike adui wako aanze sema maneno. Anasema ule nilimwambia atashindwaka. Mpaka anawazia vile aliwazia, anakutana contraire. Tusome tuone. Amen. Wana wa Israeli ni wengi, wamekuwa hodari kuliko sisi. Tuwatende kwa akili, basi ongezeki. Baungane na maadui zetu watupiganishe. Wakaweka wasimamizi juu yao, babatesi. Bakakuwa basclavagiste, bakatumikishwa, bakajenga kwenye Misri, balikuwa batumwa. Kadiri ya mateso ndio kadiri ya elevation. Bakachukizwa kwa sababu ya taifa la wana wa Israeli. Acha nikwambie, siku utachukiaka mtu maana unapatia kisi ya kuinuliwa.
Ukichukia mtu mwenye ana probleme na wewe, maana uko unamuinua. Na ukisema mtu mwana shida na wewe, uko unafanyia kampani. Na unajua kama unaongea juu ya mtu maana yake anakushinda nguvu. Ukiona unaongea juu ya mtu, maana ule mtu yuko na valeur kukushinda wewe. Ndio mko unamuongelea. Na bongeake mtu mwana valeur, mimi wanaongea mtu mwenye kuna valeur. Endelesha papa, karibu. Bamisri bakatumikisha wana wa Israeli by force. Maana wanatumika kwa nguvu yenye hawatarajia, by force wanatumika. Kila element dangereux ya mjamaa kumeko na kuforce. Iko na pambana leo hii moto itatembea hapa. Atasikia moto. Aha. Matofali unaweza achia pale. Mungu akubariki Papa Moise. Shangilia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, siku ya tano ya leo. Iko siku ya miracle, iko siku ya kupokea mareponse yako na majibu yako. Unayo iprayer uko naomba, gisi uko naomba, njoo wengine waliomba tu vitu vikafunguliwa hivi vitu. Baki na wale walikuwa wanafuata mapreza hivi na vinafunguliwa. Mage prayer uko naomba njoo ile ile tu ya Biblia, ile binye bilisaidia ba Musa, ba Yoshua, ba nani, njoo ile ile tu. Habakukuwa ba grave. Mais walikuwa sérieux. Ambia mwenzako kuwa sérieux. Tunasoma Biblia kitabu cha Kutoka. Kutoka ni habari ya taifa la Israeli. Israeli walikuwa kwenye utumwa. Mwandishi wa kitabu ya Kutoka anaitwa Musa. Mungu akamchukua Musa kuwa misheni wa kwenda kutoa taifa la Israeli kwenye utumwa. Mkila situation yote mtu anapita ndani, mtu anaweka Mungu anapreparaka mtu mwenye atamtosha mule probleme. Mbele mtu azaliwa mtulia, Mungu anakuwa mwandalia batu wenye atakutana nao mu maisha. Na ukikutana naye tu vitu vinafunguliwa. Biblia inasema sema Musa, Mungu anamuita. Alipomuita, tukirudia nyuma, hizi historia ni historia za Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto 12. Na wale watoto 12 walikuwa na presenter 12 tribus d'Israeli. Lakini Yakobo alikuwa na mtoto mmoja mwenye abakuta jina yake, alikuwa anaitwa Dina. Alikuwa na watoto 13. Muisraeli mwanamke alikuwa ajulikane, lakini watoto wa vijana ndio walikuwa wanajulikana. Lakini leo kupitia damu ya Yesu Kristo na mama na papa wote tunakuwa sawa. Papa anapiga mapepo na mama anapiga mapepo. Baba anarekipere na mama anarekipere. Tena Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa. Maana yake mwanamke ni mpambanaji. Yakobo anazala watoto 12, Barubeni, Baisakari, banani bale wote. Biblia inasema seme siku moja wanauzisha Yusufu. Ndugu zake wanamuuzisha, wanayaka wanamuuzisha, kumbe wanamuponesha. Kuko zingine vita zinakuya, kumbe zinatukomalisha. Kuko zingine majaribu zinakuya, kumbe zinatusogeza karibu na baraka yetu. Na nataka kuambia bioko unapita ndani, habitakuua. Mebiko inapatia elevation. Chapa Yesu makofi, biko na inu. Biblia Sema kwamba walipochukua Yusufu wanamuuzisha, wakampeleka kumikoni ya Potifari. Wakati wanamtia kumikoni ya Potifari anikala pale, Mungu wa neema anampatia kibali. Yusufu alikuwa na Mungu. Mimi naambia watu kwamba usitafute watu wakujue, tafuta Mungu akujue. Akikujua batakujua. Na usitafute kujitetea maisha yako. Ambia Mungu mwenyewe akikutetea anakutetea. Biblia sema kukenuka mfalme mmoja. Mfalme mwenyewe alikuwa ajulikane. Yusufu iko anatawala. Biblia sema kati Yusufu anatawala, Mungu akapermettre njala ingie kule Misri, kule Israeli, kusudi baba yake Yakobo na ndugu zake wafike kwenye Yusufu iko. Mungu anaweza permettre tekamo itoke juu mtu mwainuliwe. Auye kama na mai vita kuko baliinuka, kuko balipanda. Mungu anaweza create masasi ipigwe hapa musekonde mwa papa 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 mwini miniti. Kumbi kuko papa mwa aliangusha sakoshi ya madolari, kisha mtu anelokota anainuliwa. Unazabi yote ndio vya mbaya. Kuko Mungu anatakaka kumbe mtu mwa ajabarikiwe. Mungu iko provocateur. Anaweza provoquer kitu mwa hivi kinatokea mu 10 minutes juu mwezi apate njia na apenye. Na Mungu ataprovoke leo baraka kwenye ilikuwa shalala katika Mpe Yesu makofi. Provocateur. Lete provocateur, Mungu mwenye anasababisha vitu. Una sana seli vya mbaya, kumbe ni Mungu anavipermettre. Mungu anaweza ruhusu mwanamke aingie orke, kumbe mwingine apate njia. Mungu anaweza permettre mtu mmoja atoke mkazi. Kumbuko kumu mtoto wao mchache kuna prier, baba nipe kazi, nipe kazi. Mungu anacreate. Anasema sasa petumi na kutosha, mtoto mmoja mchache anaingia pale. Mungu ni Mungu. Ambia Mungu, Mungu ana njia za mingi. Ambia mwenzako Mungu ana njia za mingi. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Provocateur. Biblia sema seme ya Yusufu anafika pale, Yakobo anakuya na watoto wake wote. Sana anakuya anajipresente. Mungu akapermete njala ingie kule Misri kusudi afike. Ilikuwa ndoto yenye Yusufu alilota meka kwa realite. Biblia inasema seme wakati wanafika kule pale Misri, banaanza mateso. Kuko mateso ingine inakuyaka shito kumalishi. Kuko wengine Mungu anakuwa na permettre maisha mtu ujue marafiki na ujue maadui. Usione mtu anaukaribia tu soko na franga, siku lipata salary, jua anajileta kuwe anajifanya unakuwa ami wake. Me rafiki mzuri wakati uko kunea, hauna kitu. Ule mwana kusogelea njoo wako. Hapana, sio unapata pesa na kuya no njoo vile. Mimi nataka nifanye relation na wewe. No, hapana. Sasa ulikuwa ka wapi? Ulikuwa ka wapi uanze patana na mie? Ulikuwa wapi? Biblia sema Israeli wanajikutana Misri, mfalme wanaanza watesa mateso. Biblia sema wanaanza watumikisha kwa nguvu. Mfalme akaambia seme, akaita watu akawaambia seme, hao watu mnaoona wanafika hapa, mewako naongezeka, tutafute namuna tutaelimine. Hawezi elimine mtu mweko na kibali, na hawezi fungia mtu njia mwenyeko kuperote yake. Mtu akiwa mwakati yake, kama mtu yuko mwakati yake, useme, ukwazike, umwache, umutete, useme ni Freemason, useme Rosicrucien, useme anachionaka, useme anachitapaka, unapiga poto, ni wakati yake.
Kubali kuinuliwa kwa mwenzako, Mungu atakuinua. Wana wase wako pale, seme mfalme akaleta mateso juu yao. Wakaanza batumikisha. Kuna mtu kuna tesa maisha yako na mjue. Kuko watu wengine biko bana biko ba provocateur ya maprobleme kuzileta juu ya wenzao. Kule sema bakainuka bakaanza tumikisha taifa la wana wa Israeli by force. Toko unafanya vitu wenye upendi ndio unavifanya. Unajua unaweza kuwa maisha moya mtu mwana kumanipule. Kisha unavumilia, tunasema basi sina vya kufanya, unavumilia. Na sasa mimi niko mposition mwenye haiko ya pie, unavumilia tu, ni wakati. Hauyaona bibi ya Bwana iko na manipule, iko na manipule garso, nani mtoto nani dada ya bwana yake anamtesa mnyumba. Wana wa Israeli wanajikutana wako kwenye mateso. Wanateseka, wanasumbuliwa, wanatatizwa, lakini kitu kimoya, Mungu wa mbinguni alikuwa pamoja nao. Jivunia Mungu, hapana jivunia watu. Usijivuniake watu. Watu wanageuka saa yote. Na mtu anachaka mtu sanisa. Na mtu anabadilishaka langage sanisa. Me Mungu ashanjake maisha yake. Ni mwaminifu. Asiwe kaika nafasi akasema sasa tuwatendee kwa akili basi tutawale. Maana walikuwa wanaongezeka kila siku. Unaongelea mtu anaongezeka. Unateta mtu tena napanda. Unasema tena hivi tena kesho. Sasa unasema njobi ya yeye vile. Bora beliko na mfanyia bikamate. Bora beliko na panga vyote ni vya bure. Kumbe neema ya Mungu ilikuwa juu ya taifa la Israeli. Fanya hivi, sema neema ya Mungu iwe juu yangu. Neema ya Mungu inatosha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Israeli wanateseka. Asema wakasema tuwapige vita wasiongezeki. Biblia inasema wakaweka wasimamizi juu ya maisha yao. Kuko msimamizi kuna kusimamia mu maisha yako. Uko na adversaire mwenye kuna pinga maisha yako haumone, lakini iko. Unafanya hiki kinakatala. Unafanya kinakatala. Kuko adversaire mwenye iko. Na lazima adversaire wote mwenye iko na simama kwa maisha yako. My prayer ya leo, hii vendredi ya leo, leo utamwangusha kwa jina la Yesu. Wakati ya adversaire wasimamizi wa kutesa maisha yao na kuwaletea uchungu. Kuko mtu maisha anapitia mazito, nasema afadhali ningelikufa kuliko niishi mateso. Huyu bwana kama niloloa nao ni pepo, ni mzimu huyu. Kuna bwana meo unakutana amani ya unyumba una nayo. Pako una regrete. Ase wakawatesa, wakatuma mateso ya nguvu, wakawa na uchungu ya mingi juu ya maisha yao. Mimi nataka kuambia kila kitu yote kuna kuletea uchungu ndani ya maisha yako leo utaiangusha. Maisha mabaya. Mu maisha kama yachukia wewe uko naishi, hawezi kuacha. Kila kitu maisha kiko na sauti. Na unapasha kuwa na revolt wewe peke ya kusema mie mimi nachoka na hii maisha. Panasema so hii ni maisha ya batate, ni bayomba walikuwa naishi maisha hivi. Daire tati yangu alifaka na hii magonjwa.
Mamangu alikufa na magonjwa. Kwetu tunafanya magonjwa ya diabete, tunafanya magonjwa ya kansere. Kama ule alikufa yeye bakamuzika, wewe watakuzika. Kama ule yeye akuendelea, wewe lazima utaendelea kwa jina la Yesu. Chapa Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kutoka. Wana wa Misri hawakujua kama Israeli kuna siku watatoka. Sitakwambia utatoka kesho, mimi ni leo. Haiko kesho. Na haiko Cesar, ni leo tu. Utabafyatuka tu fla. Sasa ule ni yeye, haiko yeye. Banashangala. Mungu atashangaza watu, ataona. Watasema ule mama iko yeye, kumbe ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli ni watu ambayo walimtegea Mungu kwa maisha yao. Biblia sema wakawatesa kwa mateso makubwa, na kadiri waliwatesa waliendelea mbele. Usiachake Mungu juu ya mateso. Ukose viatu, pambana. Ukose mavazi, endelea. Watu wakucheke, endelea. Bwana asifiwe. Kuko siku tulikuwa Mwaigoma, nakumbuka wakati mwa periode moja na niko kwa JPV pale, tulipigwaka. Tulikuwa navala mapantalo, na sasa mtu anavala pantalo hivi kumi kuna minyotere. Wewe ushavala pantalo na hamna sentire, ni kamba. Banakubariki na nguo unavala 30. Mimi wanapatia 50 ya pantalo. Mwenye anashua sirikaki, usisirikaki na una kitu. Auiona mtu mwingine anakatala kulomba juu ya kiburi. Ase nikalomba mwenza atanicheka. Si ulomba utakufa. Usikufia haya munjala ni mbaya. Jishushe, Mungu atakuinua. Maisha moya ya bizare, manake uko navala mtu anaweza kubariki kiato. Ni 40, 45. Moko na mugulu ya 20. Iko inakutangulia mbele. Ushaenda fasi na kiato na kutangulia. Unatembea, unatembea ne kiato mwe nafika. Mtu mwale toka Lubumbashi ile periode niko hapa kanibariki nimero, alikuwa papa mrefu sana kunishinda, akanipatia kiato moya kama ni sekaji kama ni karanti, nikaivala tu. Mungu anatoshaka watu mbali, na wewe atakutosha mbali. Maisha haiko blage, maisha kuko magumu, kuko shida, kuko matatizo. Mekula batu wenye balianza kama probleme zoko nazo bakazitoka ndani, na weye utazitoka ndani katika utatoka. Mungu anatoshaka watu maprobleme. Ni Mungu mwanashangaza kama maisha watu, na chake mwanamtegemea Mungu, achake mwanamtumainia. Ni Mungu mwaminifu. Wakati mwa periode mwana kumbuka nikazala Rosette wangu, papa Benjamin namjua. Wakati namzala nikampakala mafuta mawesa. Ushakosa mafuta mnyumba, mafuta inakosekana mnyumba, unatola mafuta unampakala. Kuna vingine vinatukomalisha. Usione mtu anakuambia mimi nakatala maombi, maombi cho nini? Hayafikiwa. Utaomba by force. Ase kuomba cho nini? Sina wakati ya kwenda kupriere, vile ni vyabo, vitu ya bure bure. Ndio, kuko siku utatafuta Mungu na bakuelezee. Chapa Yesu makofi na vigelegele. Wakaleta mateso ya mingi juu ya maisha yao, mekatili waliwatesa, ndio kadiri waliendelea. Kadiri ya mateso, kadiri ya magumu, ndio kadiri ya kusogea mu presence ya Mungu. Haleluya.
Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Israeli wanateseka sana. Mumateso kila mtu anakimbia kama mwenzake. Na mateso hakuna mwanasogelea mwenzake. Mimi mwenyewe nakusogelea kwa mateso ni yule ni ndugu. Wakaweka wasimamizi juu ya maisha yao. Bakubatesa. Kuko watu biko nafanya njama juu bakusukumie watu wenye batatesa maisha yako. Ayona mtu unamsaidia mimi yeye anakugeukia jaribu mtunia hii. Ayona unasaidia mtu, ule mtu ndio anakuangamiza. Niliambia watu kwamba usitegemeake mwanadamu 100%, lakini tegemea Mungu. Njoo nakutana mama iko tu mu nyumba, papa anampendaka, siku anasema tu dada, anasema dada kule kabari ulishateseka, kuya mimi nakuleta mwangu. Anakukula bunyumba. E kwa na bunyumba ni mbali. Hapana cheza na bwana, hapana cheza na bibi shu, kuko wengine biko na mtega kule nje. Ni kumkamata mzuri. Wana wa Israeli wako pale wanateseka, na Mungu wa mbinguni akawaona. Leo mwipata leo kuna mtu Mungu mwenye ataona hapa. Haleluya. Sikia mzee, Mungu anataka kuongezea mwili yako. Kuko vitu biko mwili yako. Mimi naona mai iko nashuka kwa mwili yako. Na Mungu iko naleta gerezo maisha yako. Na Mungu ameniambia kuko reclamation ya familia. Nilikuwa nataka kulifika periode moya ulitaka kufa. Me Mungu ameniambia wewe utakufa. Uko baraka mjamaa yako. Wana wa Israeli wanateseka, walipoteseka kumbe Mungu wa mbinguni aliwaona. Kuna mtu Mungu ataona hapa. Kuna mambo mengine uko napitia yanakuletea uchungu, matatizo mengi, unakosa kama nifanye nini, nende wapi, lakini Mungu wa Benjamin iko mahali hapa. Atakulokalize leo. Unayo hapa kwenye huko, hapa huko kurezo. Kila mtu anakuwa na rezo yake. Mungu malikuletea mkanisa najua. Mungu kama anakuita anakutilia fasi kwenye atakukutana. Mungu kusema kubariki inabidi kuwe na adresi. Sema kuwe na adresi. Mungu abariki yake mtu mwenye ana adresi. Aiona mtu mkanisa anafanya demo anahama. Anaenda ku restoration. Sana angalia bikamate tena na hama. Anaenda kama kukanisa fulani. Najua maisha yake kunarudia nyuma. Mungu anataka kuwa na msimamo kwa maisha yako. Israeli wanateseka, wako pale wakaweka wasimamizi juu ya maisha yao. Bachunguzi. Kuna watu ni bachunguzi. Mtu kuna kuchunguza una ne probleme, mimi anakufuatilia tu. Eske ule ni bwana yako? Siku moja na ningali kule kunatembea na bibi yangu mama Faida, niko naye mama akaniambia se mbona mwachanake na bibi yako? Asema unatembea kwenye mnaenda kote mko naye. Sasa nikamwambia sasa nitembee na wewe, ule njoo wangu. Mimi natoka mimi naenda sasa kwenye mnaenda mko naye. Kwa mkienda akaenda msoko mko na ndio. Mwenye wivu atafanya nini? Atajinyonga ituru, batajinyonga wopeki. Chape Yesu makofi, atajinyonga. Mungu atanyonga maadui yako leo. Mungu atanyonga maisha kwa jina la Yesu. Tunasema seme Daudi apre kuua Goliate, Daudi akamkata kichwa. Alimaliza historia yake. Na leo unapasha simama uangushe maadui zote bila huruma.
Kusakaje. Mimi nasemaka ni haramu. Ni watu wabaya. Watu niko na furaha sheke ya mwingine. Akiona unaefuliwa anasikia mbaya. Binamuluma. Hayo mtu anakuita ku telefoni. Unazana hata kusalimia kumiko napenda hiyo position yako. Habari ungalo ole bwana. Mungale naye tu pale kweli. Ule bwana mungale naye. Yanapenda sikia kama mshacha anapiga mikono. Sasa batapiga mikono juu ya mabaya yako wewe, batapiga mikono juu ya victoire. Batapiga mikono juu Mungu wako anaonekana. Batapiga mikono juu Mungu wako anatenda. Batapiga mikono juu Mungu wake mbinguni anafungua njia, anafungua milango, anafungua baraka, anafungua neema. Chapia Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mungu ni mwaminifu. Tusome kitabu ya Kutoka 3:7-12. Utatoka kwa mateso ya utumwa. Ukiwa na magonjwa leo utatoka. Kuna mtu kwa hapa analota ndoto zibaya sana. Leo utatoka. Kama alikutiaka mumai, kama ni chini ya bahari, kama uko yule ya mtoni, kama kuna mama anayefuataka leo atakuacha leo kwa jina la Yesu. Atalipere maisha yako. Lazima atakuacha. Karibu hapa. Bwana akasema hakika nimeona mateso ya taifa Israeli. Kama Mungu anakuona mproblem, lazima anakutoshaka. Mungu achake watu maproblem. Walio katika Misri, nimesikia kilio yao. Mateso yao. Nimeshuka kuwaponesha wa Misri. Amina. Mungu anaona Israeli. Mungu akubariki hapa Moize. Haleluya. Mungu anawaona, Mungu anaonaka. Wakati mwingine mtu anapita mshida nafikiri Mungu amuone, kumbe Mungu anaona. Na mtu anaanza shila mate sana na kuwaza mingi. Unakuwa unasema mbona wale wanaendelea bikwa ye, me Mungu anaonaka. Na Mungu anakuwa kana rekopase maisha ya mtu. Na Mungu ni baba wa maisha yako. Daudi anasema baba, watu wote wanaweza niacha, me Mungu asiniache. Mungu akawaona, alipowaona akaandaa mtu matatumana. Manake Mungu likusema atumikake bila watu, me Mungu anaandaa watu. Israeli wako kwenye mateso, Biblia inasema seme Mungu akawaona. Lazima Mungu atuone leo, aone maisha yako. Maana viyoko ndani leo ni vinapita, bisha kupita vizito. Unaona unakosa na usingizi, unakosa na amani, unakosa. Na leo hii kuna mtu mwingine kunaona. Wakati Mungu aliwaona, Biblia inasema seme akashuka. Operation ya kwanza ilikuwa kuwaona. Deuxième operation Mungu akashuka. Troisième operation akashuka kuwaokoa, kuwatosha mshida yao. Biblia inasema seme mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anaokoa nayo. Mateso ya watoto wa Mungu ni ya mingi. Mateso ya familia, mateso ya misingi, mateso ya jamaa, mateso ile mbalimbali inatufuatilia, lakini Mungu iko pale kuokoa maisha yetu. Israeli wanateseka sana, matatizo mengi, mavita jamaa nasimama. Vita jamaa yogopake jina ya mtu. Atokuwa ye itakufata. Atokwa na jina kabambi itakufata. Ukuwa apotre, ukuwa bishope, ukuwa revera, kila mtu kuna vita yake.
Na ngisi uko pale na wewe uko na vita familia. Lakini leo Mungu atakutosha, leo utatoka. Kama walikuweka fasi leo utatoka. Bakaweka basimamizi bakubatesa juu ya maisha yao. Kuna mtu mwenyewe iko na tesa maisha yako, iko provocateur wa shida kunapitia. Leo hii ataona moto ya Mungu. Bwana asifiwe. Kila kitu chote maisha kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Hakuna kitu kinaweza dire miaka na miaka na kina mwisho. Kila kitu tunapita ndani kiko na mwanzo na mwisho. Mimi lazima ni kusimama mbele ya Mungu. Usiabandone mu presence ya Mungu. Daudi anasema se kitu kimoja niliomba kwa Bwana, nikae karibu na Bwana siku zote za maisha yangu. Usitoke mu Mungu juu ya shida. Usitoke mu Mungu juu ya matatizo. Usitoke mu Mungu juu mula mu Mungu jo tunapataka vyote. Mu Mungu ndo tunapataka amani. Petro anasema saba, twende tena wapi? Aseme kwako ndio kuko uzima. Kwa Yesu mwenyewe. Saba sisi tukitoka tu vya Mungu hapa maana yake ni kukufa. Juzi tulikuwa na masira mwa za nguvu za familia. Unataka kuna mtu tu uko unagombana munyumba na bibi yako. Mungu anadeliver watu. Tulikuwa na maspri mo unatano kuna gombana na bibi, haupendi mupige mo unapiga mkono msumari. Acha kusumbua tu kusumbua na macho kisha unakalikile kwa msumari kunaingiza. Sasa damu inakutoka siri naishi. Kuko mafamilia za koleriki. Ayona papa anaamka anachoma manguo ya bibi yake yote. Jabisirani. Anachoma na gari, anachoma na nyumba yake, anasema anachoma tu, anachoma. Esprit ya jamaa inamkamata. Mama esprit tu anambia na mimi natoka mwa nyumba na mimi naenda tena si mhangaiki. Sasa kama uhangaiki ulikia mwisho ya nini? Au kama ukungwa au kuanga au kukuwa na ngekeo ile Bwana ulimfuatia nini? Maana ulimhangaikiaka. Bwana asifiwe. Leo lazima tutatoka malie de familia. Misingi ya jamaa, misingi ya batate, misingi ya mama, mateso mengine tunapita ndani ni ya kwa na jamaa zetu. Familia zenye ziendelea kabekale mu manyumba. Unatana mama iko na watoto wa saba na iko na watoto saba na kila mtoto na baba yake. Huyu wake, ule wake, ule wake, kuko bakabutogo bakabibi. Ndio mashina za zamani baba yake kila naziua. Mzazi alikuwa anazala mtoto anambia kabibi kabwana. Na mwetu grand frère alikuwa anamuita kabwana. Na bakabibi. Mashina mwezi ziko tu bizarre bizarre tu hazina hata forme. Kuna sikia na mtoto kama ni peroti ya maraki njoo bishimbo. Kara. Bwana tu mtoto mashina tu mwenye haina maana ya mateso, ya mavumilia, ya mahangaiko. Jina za mangaiko matabu. Oh, tunakunomea jina wenjo tabu. Juu ile siku nilizala, nilikuzala nilikuwa mu souffrance, wenjo tabu. Jonathan maisha yako tu ni ya tabu. Vumilia. Ani siwezi vumilia vibaya ndavipika. Siwezi vumilia. Shetani akainuka sana, mimi napanda. Akapanda, mimi napanda. Kadiri jaribu napanda, ongeza imani. Kadiri makumi napanda, pandisha tena. Usianze kata tamaa. Njoo vile mimi naviacha hata kupiga. Unaye mami mko nafanya hapo. Pima tu ruti yenye mtapata maflemo. Hapa ni hatari, hapa ni mambo ya masoda. Ukitembea mgomo temporary hapa iko. Hapa ni hatari hapa. Hapa ni fire. Sasa ukapima tu ruti zile pepo za nje zinakukamata. Zinatungua pale. Juko na jishase kwa jina la Yesu. Ziko zinakuona sema wewe tunakuteka. Ukunye pombe tu usini tunaingia mara 17. Pigia.
Yesu makofi na vigelegele. Maisha ya vita, maisha ya komba. Biblia sema seme kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme za giza na mamlaka, kusimamia mizimu ya jamaa, mafalme ya giza ya familia, kuiangusha. Na tuliangusha, tunajilibere. Tukijilibere tunatoka ndani kwa jina la Yesu. Mama, Mungu anataka kuongezea furaha yenye hautajua. Pale mama, naona Mungu anataka kuongezea furaha. Utashtuka tu kuna furahi furahi na uyue. Naona Mungu anafungula milango 7 juu ya maisha yako. Na mnyumba yako mlikuwa mnatengia vita moya. Kulikuwa natengia mtu moya angekula sumu mnyumba yako, sumu ya ghafla. Me Mungu ananiambia kwamba shule kala pale anatosha ile jaribu. Wana wa Israeli wako pale, tunasema kwamba wakamtegemea Bwana, wakamtumainia Bwana. Bien-aimé, hapana kata tamaa, hapana vunjika moyo, simama na upambane. Unapambana, Mungu atasimama, atapigana vita, atakutetea na atakusaidia. Haleluya! Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mungu ni Baba, anaweza. Mungu ni mwaminifu. Tutatoka leo kwa jina la Yesu. Quand c'est trop, c'est mauvais. Si vile Papa Moise. Niliendaka niliona mbele sana, nilienda juu na miaka za mingi, naona ba Papa Moise washapanda na nikafurahi. Niliingia maombi kulongoza nikasema, kumbe Moise sikumwacha hivi, alishapanda. Kila siku Mungu anakuwa na restore mtu. Hapana bakie tu vile vile. Maisha vile vile tuko pale, haongezekane kiroho, haupandeko tu vile vile, hapana. Hii kanisa ni kanisa iko na nguvu za Mungu. Na lazima zifungule makamba, zifungule mizimu na zitoshe mablocage. Haleluya. Kutoka utatoka leo kwa jina la Yesu. Kama kuna mizimu la kufataka kwenye balikutia mumai, bakakutia mubahari, kuna ndoto zenye uko unapitia zile ndoto za watu walishakufa. Ulishapoteza bwana, mbona uko na mlota? Uko na sini naye. Unakufisha bwana, mnaachana, mbona kwa namuona tu anakukuia mundoto zako. Bale baspia marite ni bafamu deni, unakutana tu uko na mtu tu anakuwa anakukuia, bana kukimbiza mundoto. Unalala unashtuka usiku uko na boga minga, wewe ni kitu gani? Ule mzimu malibana maisha yako leo atakuacha. Huyu Mungu wa Benjamin niko nahubiria hapa kwa hii madhabahu ni Mungu mwaminifu. Anafungulaka watu. Haleluya. Haleluya. Tusimame tuombe Mungu kwanza, tuombe. Tuombe. Yoza zambe na bikama. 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 Yoza zambe
Na bikama.
Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe. Inua mikono yako mbili juu. Inua mikono yako, funga macho yako.
Bikama.
Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe
Na bikama.
Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe
Na bikama.
Yoza zambe na bikama. Yoza zambe na bikama. Yoza zambe
Na bikama.
Yoza zambe
Na bikama.
Yoza zambe Rakatolo, Sabenabe, Rakatolo, Inua mikono yako mbili, rapasete poselebo, irabashelelese, Sabenabe, Rakatolo, Sabenabe, Rakatolo, Sabe, irebobo sete posete ketelele. Sabenabe, Rakatolo, Yahweh nabe, Rakatolo, Rakatolo, Papa naye yokosala. Sabenabe, Rakatolo, Yahweh nabe, Rakatolo. Yuko hapa baba, yuko hapa baba, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ribo sete posele baba baba baba. Ribo Sabenabe, Rakatolo, Yahweh nabe, Rakatolo, Sabenabe, Rakatolo, Papa naye yokosala. Sabenabe, Rakatolo, Yahweh. Ingia katika roho, ingia katika roho. Wepo ya Bwana mahali hapa, wepo ya Bwana mahali hapa. Ipo sete posele. Sabenabe, Rakatolo, Yahweh nabe, Sabenabe.
Baba na yebi yokosala.
Sabenabe, Rakatolo, Sabenabe,
Baba
Riboborebosete,
yokosala.
Irerebosaterebo, Ribababaseterere, Tirabasere, Sabenabe, Rakatolo, Sabenabe, Borobobosetepo, Sabenabe, Rakatolo, Apanaye.
Sala. Bena katolo. Bena katolo. Baba na yebi yokosala.
Sabenabe, Rakatolo, Yahweh, Rakatolo, Sabenabe, Katolo, Apanaye, Yokosala, Sabenabe, Rakatolo, Yahweh, Rabababa, Ilelelelelelelele, Sendere baba baba baba.
Katolo. Bena Yokosala.
Sabenabe, Rakatolo, Yahweh,
Tela
Sabenabe, Rakatolo, Apanaye, Yokosala. Mokolena, Chefolea, Mokolena, Chefolea, Mokolena, Chefolea, Papa nacho, Kotatena, Mokolena, Chefolea, Mokolena, Chefolea, Chefolea, Papa nacho, Kotatena, Mokolena, Chefolea, Mokolena, Chefolea, Mokolena, Chefolea, Papa Azakoma, Zakoma, itabaneta Bwana, prea, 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 turapasheteko, rababaraba, isemerere, riboshete, rabasete, rababaraba, tunakojevunia Bwana mabwana, wema wako pia, wewe ni Baba, omba Bwana, yuko mahali hapa, yuko hapa, Mungu wa Benjamin, yuko hapa, Mcheche, yuko hapa, tunajivunia jina lako, tunakutafuta Bwana, Mungu wa mbingu, Baba uko mwaminifu, wema wako, ishara yako, Baba tena, Baba ulisimama, ulitenda, ulionekana, Bwana Yesu, wewe ni Bwana, Yesu wa maisha, ubarikiwe, sifa, rabababa, eposete, rabababa, aye, aye, mukama, aye, osalile, osalile, ita Bwana, ita Bwana, yuko hapa, anatembea, anatembea, pokea, pandisha imani yako, pandisha imani yako, leo, pigwa pingu, Bwana majeshi, e Bwana, pigwa neema, Sabaoth, Elohim, Adonai, Rabababa, Epose, Tarababa, Epose, Tarababa, Epose, Tarababa, Se